Katika ripoti ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi ya kati Julai mosi na Septemba mwaka huu, afisa mkuu mtendaji Twalib Mbarak amesema tume imeidhinisha imfungulie mashtaka seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago.
That Senator Mandago is to be charged because we found something about him and we have a go-ahead from the DPP. We have also investigated some cases. We are yet to get confirmation from the DPP in concurrence as far as Telkom cell is concerned.
EACC imekuwa ikichunguza sakata shilingi bilioni 1.1 ya mpango wa fadhili wa masomo ya Finland ulioanzishwa na serikali ya kaunti ya Uasin Gishu wakati wa uongozi wa Mandago. Tarehe 25 Septemba mwaka huu, ripoti iliyotayarishwa iliwasilishwa kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma ikiwa na mapendekezo ya kufunguliwa mashtaka kwa Mandago na maafisa wengine wa kaunti hiyo kwa ubadhirifu wa shilingi milioni 50. Tarehe 16 mwezi jana, DPP alikubali pendekezo la tume hiyo. Wengine wanaotakiwa kushtakiwa ni aliyekuwa afisa mkuu wa masuala ya vijana Joseph Maritim, Meshack Rono na mkurugenzi wa kampuni ya Skill Delve Jacob Sisei. Kuhusu sakata ya shilingi bilioni 6 ya ununuzi wa Telkom Kenya, EACC imependekeza aliyekuwa waziri wa fedha Ukur Yattani, aliyekuwa katibu katika wizara hiyo Julius Muia, mdhibiti wa bajeti serikalini Margaret Nyakang'o, aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa uwekezaji wa umma mhandisi Stanley Kamau na aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa Telkom Kenya Paul Mugo Kibati miongoni mwa wengine washtakiwe. Hata hivyo, faili hiyo bado inaangaziwa na mkurugenzi wa mashtaka ya umma. EACC pia ilichunguza utoaji zabuni kuhusiana na ujenzi wa chuo cha utalii cha Ronald Ngala. Ripoti ya tume ambayo inapendekeza aliyekuwa waziri wa utalii Najib Balala, aliyekuwa katibu Lea Adagwio na aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa hazina ya utalii Alan Tenane miongoni mwa wengine wafungulie mashtaka ingali kwa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Busara Naman, K24 Weekendi.